Tembea huko, amba na mji. Sasa hivi hakuna muda kwanza wa kuchukua roho yako ukamkabidhi mwanamme, kama unaikabidhi jela.
Kweli.
Haiwezekani.
Kwa si ambao tunapenda mpaka tunakabidhi moyo.
Mwanangu utakuja kufa na ugonjwa wa moyo bure saa hizi.
Ah, no, not really.
Hapana.
Mimi siwezi.
Utakuta mirija ya moyo inaanza kuziba, unaulizwa kisa, kumbe una mapenzi hivyo, unampenda mtu.
Mi kama nakupenda, nakwambia nakupenda.
Hakuna kwa kweli mimi sasa hivi yani mtu nikimshauri kwenye mapenzi namwambia kwanza penda nafsi yako.
Jipende mwenyewe.
Alafu yule pale kama ulikuwa unampenda 75% punguza, weka 50.
Do the 50, yeah.
50 ya kwako, 50 yake yule, na usimuamini.
But you can still love that person and respect that person and honor that person, but at the end of the day it's just you versus you at the end of the day.
Ndio. Na anakufanya kitu kibaya sana sana.
Ni wewe na wewe. Wanaume anakuja anamuongelea mtu vibaya, akienda kwa huyo mtu anakuongelea wewe vibaya.
Na Diva mwanangu, sio wanaume tu wanaumiza, hata wanawake pia wanaumiza. Unaweza kukuta mwanamke uko kwenye ndoa yako miaka umekaa na mume wako, mmezaa, alafu unaenda kuchiti na rafiki wa mumeo.
Kweli?
Wallahi ladhim, dunia hii ya sasa hivi unachiti na rafiki wa mumeo, alafu ukitizama rafiki wenyewe ana mke wake.
Yeah. Na kuna article nimeona wanawake wengi waliotoka kwenye ndoa huwa wanaanza kuwa na mahusiano na waume za watu.
Unakuta mume wako wewe bora kuliko yule mwanamume, uko ndani ya ndoa unachiti na mtu, alafu yani na hapo hapo mume yani mume wa thamani, mume wa maana, unaenda kufata kitu gani kwa rafiki hukijui? Na yule rafiki wala si kama anakupenda, anakuwa ndo anakuchezea tu.
Na kwa nini mama mwanamke anatoka kwenye ndoa alafu anakuwa na mahusiano na mwanaume aliyekuwa ndani ya ndoa nyingine?
Mwisho wa siku ukiachwa, Sisi akili zetu kama watoto, sisi akili zetu wanawake mara nyingi, na tunapenda akili za kusaidiwa. Mwanamme huwa hana akili ya kusaidiwa, ila sisi wanawake hatuna akili ya kujiongeza. Tuna akili zile za kushikiwa, tuambiwe na huyu, tuambiwe na huyu, ndio tunafanya. Pia tuna akili ya kuiga, kuiga la mtu fulani alifanya hivi na mimi nitafanya. Kumbe hufikiri ile akili ya kwako mwenyewe inakuwa nzuri zaidi kuliko ya akili ya kumwambia mtu nishauri kitu fulani, nishauri kitu fulani, ndio mbaya. Na unakuta mara nyingi hawa tunawaita marafiki mashoga wabaya sana wengi wao.
Mi sina hata shoga sasa hivi, sitaki kabisa.
Ni vizuri mwanangu, vizuri mwanangu, bora tena mimi nakupenda yani unajiachia mwenyewe, unazungumza, unacheka, na mtu akikuchamba siku ya pili ushaeka kuliko kile. Yani pale ndo unaponifurahisha. Wanatamani nigonge 5 na wewe, lakini ndo pale sikupati.
Sasa hivi usimjibu mtu.
Sana sana. Yani wewe unajibu kwa action tu.
Sitaki kuwapa watu airtime mjini wapate hela za matangazo. Aka tafuta matangazo wenyewe, usinifuate mimi.
Akiweka hichi umebandua. Umeona eh? Umebandika, umebandua, umebandika, umebandua.
Mi sitaki marafiki kwa sababu you can't trust them. Most wanakuwa kwanza na wivu na wewe, wa chini kwa chini nini.
Wabaya. Na pengine hao hao marafiki wanaweza kukuletea nyumbani dawa, ukapata manuksi.
Wanakuongelea vibaya. Ukiwa naye kwako nice.
Ukilala asubuhi mfano kaja rafiki kalala kwako, mfano umeishiwa hata hela ya umeme, asubuhi yake tayari ishakuwa jialiko, maneno ya watu lishaalikwa kote huko, fulani kalala jana, hakuna hata umeme. Usimuone vile kila siku ana mawigi, hana lolote yule, ana kumbe yeye kalala kwako. Kalala tena kitanda chako. Manini makochi yako kakalia, TV yako katizama, lakini hawezi kukuthamini. Mimi pia siwapendi mashoga, sitaki kabisa.
Mi ndo sitaki.
Kila mtu na lake.
Kama ni biashara tufanye biashara, imeisha pita kushoto.
Tufanye biashara alafu kila mtu ashike na zake chape lape kabisa. Hakuna mambo ya siku hizi ya kugandana gandana. Siku hizi kuna mambo mengi.
Kabisa.
Wacha uchawi, mtu anaweza akakuzibia hata kazi.
Sana.
Akisikia umeitwa sehemu kwa kazi akakutilia unafiki wewe, akaanza maneno, yule msimpe kazi, ana hivi ana vile ana vile ana vile. Wapo anataka apewe yeye. Sasa yeye saa nyingine unakuta hiyo kazi ambayo wewe ulitakiwa kupewa yeye haiwezi, hasa apewe uone anavovuruga vuruga, anakufuata wewe tena, nimepewa kitu fulani, hebu nifundishe.
Kabisa. Yatamshinda kwanza.
Ndio unamuona, ala, kumbe huyu ndumila kuili, anameza huku anatafuna, sio mtu mzuri.
Yaani. Lavidavi.